Karibu tena kwenye kipindi cha leo, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini napiga picha ya nguo labda. Ni kwamba tunapokuwa tunafanya kazi labda ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine, especially wazee au walemavu ambao hawajiwezi, ni muhimu sana tuweze kuwafuatilia pia. Je, hali yao ya kiafya inaendaje? Hali yao ya kujistiri kama mavazi pia wanafanya kwa mfumo gani? Kwa mfano hapa tunaona ni nguo za mzee wangu mmoja jirani, ambazo ni kweli alisaidiwa labda akapewa nguo vizuri zikiwa katika hali safi. Lakini pia lazima tuweze kujiuliza, mzee huyu labda hana uwezo wa kufua, lakini sisi Mungu ametubariki, ametupa nguvu, ametupa namna ya kuweza kusaidia ili aweze kufua, ili tuweze kusaidia kwa kufua labda. Kwa ni vizuri pia tunapokuwa tunatoa misaada mbalimbali, tusisite pia kuweza kufanya namna ya kuweza kufuatilia namna gani hawa wazee wetu au hawa ndugu zetu hata walemavu tuweze kuwasaidia namna, labda ni kufua, muda mwingine labda ni kuwapa vitu ambavyo vinawawezesha kuweza kujiweka safi. Hii nadhani itasaidia sana sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hilo lilikuwa langu la leo. Tuweze kuwafikia. Mungu ametupa nguvu, ametupa uhai. Tusione tu, tusijali tu sisi kwamba ni sisi na familia zetu, lakini tuwakumbuke pia hata hawa ndugu zetu kwa kuweza kujitoa na kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa kufua, kuwasaidia chakula kadhaa, kuwasaidia mambo mbalimbali, ili na wenyewe waweze kufurahia maisha, lakini pia waweze kumtukuza Mungu kwa yale matendo mema ambayo tutakuwa tunawafanyia, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, popote pale ambapo utakuwa kama umeguswa kwa namna yoyote, pia unaweza ukafanya jambo lolote mahali ulipo. Angalia watu gani wana uhitaji. Kuna yatima, kuna wajane ambao hawajiwezi, kuna wazee, kuna walemavu. Hebu tuwatembelee hao watu ambao wanakuwa majirani zetu, tuweze kuwa na faida pia kwao, watu waweze kumjua Mungu, waweze kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni, kama yeye ndiye ambaye anajitoa kwa ajili yetu, yeye ambaye alijitoa Mungu wetu kwa ajili yetu. Sisi pia tupasa tuweze kujitoa kwa hao watu. Hatujitoe kwa sababu ni sheria, lakini tunajitoa kwa sababu yeye ndiye pendo, yeye ndiye aliyetujaa ndani yetu. Ule upendo sasa unatupelekea tuweze kufanya zaidi pia kwa watu wengine. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Nitapenda kuona komenti zako hapo chini ili tuweze kusaidiana na maisha yaweze kuwa vile ambavyo inabidi iwe, na kila mmoja aweze kuishi katika ule upekee ambao Mungu amemuumbia aje kuishi hapa duniani. Karibu sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.